Sheikh Ismail, unataka kuchagua mke ama ni mwanamke anataka kuchagua mume? Yeye ni mtoto wa ngapi? Ni mtoto wa kwanza ama ni mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ama wa mwisho? Kuanzia wa pili mpaka hapo kabla ya mwisho, wote wanaitwa ni watoto wa katikati, hawana tofauti sana. Lakini kuanzia huyo wa mwisho na wa kwanza tabia zao ziko tofauti. Wa kwanza kawaida kuna vitu ambazo tutaisema hiyo ni 80 mpaka 90% ya kawaida ya watoto ambayo wako katika maisha yani watu wenye nini familia kubwa. So automatically mtoto wa kwanza personality yake zaidi inakuwa ni kama baba, kwa sababu ukiangalia katika maisha zote ama familia zote unakuta hata kama ni mtoto wa kike, yeye ndio hutoa amri, yeye ndio hufuatilia mambo, yani ni kama baba hayuko, mama hayuko, yeye ndio kila kitu, na wote huwa inabidi tu wafuate venye huyo ndugu ya kwanza na ama dada ya kwanza amesema. So hiyo ni personality ya mtoto wa kwanza. Mtoto wa mwisho kawaida most of the time, kwa sababu hao wengine wa kwanza walikuwa wako na responsibilities zilikuwa ziko kwao, kuna vitu ambazo labda unaweza kuta mtoto wa kwanza alifanya akiwa na miaka 5, 7, 10, utakuta mtoto wa mwisho anaifanya kuchelewa zaidi. Okay, kuna mtoto wa kwanza na wa mwisho wote wanadekezwa kwa familia, lakini mtoto wa kwanza anadekezwa. So imagine mtoto wa kwanza anadekezwa na ile hali ya kwamba akona responsibility zake ndani ya maisha, na mtoto wa mwisho anadekezwa, lakini kwa nini tofauti ya kwamba kuna responsibility mingi anakuwa nini hana. Lakini tusisahau mtoto wa mwisho yeye ndio ubaki nini katika ndoa, anabaki kwamba yeye ndiye anabeba mostly majukumu ya wazazi, kwa sababu hao wengine wanakuwa washatoka. Ndio tumesema 80 to 90% ndio hii inakuwa hivyo, kwa sababu kuna saa zingine unaweza kuta mtoto ni mtoto wa mwisho, lakini yeye alisimamiwa akaenda kusoma out country nini, ama akaenda mahali mbali ya family, so alikuwa hayuko, inaweza tokezea. Lakini most of the time wale ambao unakuta sasa mtoto wa kwanza amekuja ametoka, wa pili amekuja ametoka, wa nini, so responsibility mingi unakuta zinabaki kwao. Hata saa zingine unaweza kuta baadhi ya mvutano zingine zenye zinakuwa ndani ya baba na mama siku zenye wamezeeka, unakuta hizo stori za mvutano nini nini, mtoto wa mwisho ama wale wenye wamebaki wa mwisho ndio wanakuwa wako katika hizo nini. Sasa ni muhimu ujue kwanza personality. Kawaida kila nyumbani tuko na familia tunazijua. Watu wako na familia kubwa nini, na tunajua mtoto wa kwanza, wa pili na nini venye wako na tabia tofauti tofauti. So point ni kuchagua mke na kuchagua mume. The moment unachagua, wewe ni mtoto wa kwanza, yeye ni mtoto wa kwanza, kuna baadhi ya mambo inakuwa automatically wewe kama for example, wewe unajua kwamba mtoto wa kwanza yeye alikuwa ndiye anabeba responsibility, na wewe unajua kwamba ni mtoto wa kwanza mnabeba responsibility. Most of the time kila mtu kubeba responsibility ni rahisi kwake, lakini mtoto wa kwanza kwa sababu ya majukumu ambayo amekuwa ako nayo, most of the time kama hajakuwa kwa environment extra than hiyo tu ya kawaida, ambayo ndio tunasema 80%, wengi wao wanakuwa kuna hiyo upungufu, ni kwamba hawajui kuelezea nini feelings zao, kwa sababu yeye senye alikuwa ni mtoto wa kwanza, ilikuwa sio ati kwamba mtoto wa kwanza kawaida venye tunasema kwamba yeye ndio wazazi wanaanza kujifundisha baadhi ya mambo. Sasa unakuta mtoto wa kwanza anapendwa na atakuwa na majukumu, lakini siku za mwanzo alikuwa ile ati kwamba ati mtoto amelia, oh pole nini nini, saa ingine ataambiwa pole, saa ingine anaweza kapigwa, saa ingine anaweza nini. So kuna vitu zingine ni kama ilikuwa ni experience kwao. So kuna baadhi ya vitu unakuta yeye anabeba responsibility kwa sababu mtoto wa kwanza, lakini anaweza kuwa kwa upande ya kuelezea kiemotion, kuelezea feelings zake, atakuwa sio direct mara moja.
Utakuwa na struggle ya kwamba anakuambia nini, atakuambiaje nini na kadhalika. Lakini mtoto wa mwisho umenini naye, responsibility inaweza kuwa less, lakini kwa upande wa emotion akiamua kwamba hii kitu haijanifurahisha, atakwambia. Ikikuwa ni kulia atalia, ikikuwa ni kukasirika atakasirika, atakuonesha. So kuna vitu ambazo mtoto wa kwanza anakuwa konazo. Ukienda kuoa mtu ambaye ni mtoto wa kwanza katika familia, kuna vitu ujiandae, na ukienda kuoa pia mtu ambaye ni mtoto wa mwisho pia ujiandae nazo, ambaye kawaida 80% ya experience ambazo zimetajwa ni kwamba ukioa msichana ambaye alikuwa ni mtoto wa mwisho na ndani ya nyumbani kwao walikuwa wote ni masista, hajui kupika. Na the moment hajui kupika, yani anakuja kujifundishia kupika ndani ya nyumba yako. So kama anakuja kujifundishia ndani ya nyumba yako, wewe ujiandae, kwa sababu unajua si ati kwamba ushaoa nini alafu ndo unaanza kukuja kujua hajui kupika. Alikuwa hajui kupika toka before nini umuoe na ulimkubali hivyo hivyo. Sasa ni ujue kwamba ujiandae at least mwezi moja, mbili, tatu, ima utakosa chakula, na ukipata chakula imeungua, iko na chumvi zaidi, haijaiva vizuri. Ana katika kuchagua mke ni muhimu kuangalia kwamba huyo mtoto ni mtoto wa kwanza ama ni mtoto wa pili ama ni watatu ama wanne ama watano. Mtoto wa pili mpaka before wa mwisho tabia zao ni the same. Lakini mtoto wa kwanza na wa mwisho wako na almost vitu mbili. Wa kwanza almost kwa upande ya responsibility huwa anabeba responsibility. Yani almost yani kama ni baba kwa maisha. Yeye ndiye anaamrisha watu nini nini kila kitu. Baba yuko, mama yuko, yeye ndio kila kitu. Na most of the time ikitokezea shida yeye ndio atatumwa, yeye ndiye atafuatilia. Upande wa emotion sio mtu wa nini sana emotion kuelezea feelings zake. Ni mtu atanyamaza nini, kama kuna kitu yeye ataidigest hivyo hivyo. Lakini upande wa mwisho, kwa upande wa nini responsibility ako less than wa kwanza. Lakini kwa upande wa kuelezea feelings zake, ukimkosea atakwambia, akaja apenda kitu anaisema, yani ako straightforward tuseme. So kama ni upande wa sasa unataka kuoa, ukioa mtoto wa kwanza ama uolewe na mtoto wa kwanza, ujue ni mtu atabeba responsibility za kimaisha, za kumanage nini kila kitu vizuri. Lakini ujitayarishe kwamba kwa upande wa feeling, kujieleza ama kukwambia shida ama akiona makosa anaweza akakunyamazia kwa muda mrefu mpaka akuje akwambie kitu fulani sijapenda, anaweza akanyamaza, ama akuje nini, yani kitu fulani sijapenda na kitu fulani nataka, anaweza kosa kukwambia haraka. Feelings zake kwamba napenda hivi, sipendi hivi, sijui nini, hatasema haraka. Lakini mtoto wa mwisho anakuambia kwa wepesi, anakuambia nakupenda, sijui nini, nini, vitu kama hizo. Amekasirika, anakuambia tu direct nini kila kitu. Na most of the time majukumu mengi ya baada ya nini ya wazazi, tukiangalia inaangukaga kwa upande ya kumanage kama ni wazazi ambaye labda kiuchumi nini nini, inaangukia ndugu mkubwa, kwa sababu yeye ndiye anakuwa kwamba yeye ndio kama anakuwa sasa. Watu wanasema mtoto wa kwanza ni rafiki lakini ni mtoto kwa upande wa wazazi, na ni mzazi na ni rafiki kwa ndugu zake na dada zake at the same time. Yaani anacheza pati ya baba na mama kwa ndugu zake wadogo wake, na at the same time ni ndugu yao. So unaweza kuta hata saa ingine mandugu wote wako na siri zao, lakini hawataambia labda ndugu mkubwa, lakini wenyewe wako na zao, wana stori zao nini nini nini, alafu mkubwa amenini. Alafu saa ingine unaweza kuta kuna mambo pia ambayo ni between baba na mama, ndugu mkubwa anajua, lakini hao ndugu wengine hawajui. So yani ako in between, ndugu mkubwa ako hapo in between. Sasa ndugu wa mwisho pia saa zingine uangaliwa pia kama ndio mtoto wa mandugu zote. Si tunasema kwamba ndugu mkubwa anaangalia wote kama watoto wake. Sasa huyu wa mwisho especially kama akiwa ni kuna wale wenye wanaweka gap kubwa between watoto, yeye huangalia pia kama mtoto wa ndugu hao wengine wote wanamwangalia kama nini, yani huyu mpaka asifeel nini, zile upungufu ambazo labda wamefeel katika maisha, shida nini nini, huwa wanajaribu yeye huyo ndugu nini asipate. So somehow yeye anaweza feel hajadekezwa, lakini amedekezwa.
Tunasema tena 90% ya watu mtoto wa kwanza na wa mwisho wako hivyo, lakini watoto wa katikati wako stable. Yani hawa wanajua kwamba sisi ni watoto na hawa ni wazazi. Sisi ni yani emotion atakwambia responsibility zote ziko in the same category, responsibility na emotion. Lakini kwa mtoto wa kwanza na wa mwisho huwa ziko hivi ama ziko hivi. So ukichagua mtoto wa kwanza unaangalia hii condition, ujue kwamba nimeoa mtoto wa mwisho, hajui hataweza kupika chakula. Mtoto wa mwisho especially kama ni msichana umemwoa na familia yao wamekuwa ni wasichana wengi zaidi, most of the time hajui kupika. Kwa sababu ya nini? Dada zake ndio alikuwa anapika nini kila kitu, alafu alikuwa ni wa mwisho. So wa mwisho anaangaliwa, anadekezwa na wazazi na watoto na dada nini nini nini, hajui kupika. So sasa unaoa mtu kama huyu, jipange kwamba mpaka mwezi moja hautakuwa ukipata chakula, ama ukipata chakula haijaiva, iko na chumvi sana, haina chumvi, imeiva sana nini, kitu kama hiyo. So ujiandae vitu kama hizo, ama wewe ujifundishe uweze kumfundisha ukamsaidia. Na ukiolewa na ama ukioa mtoto wa kwanza, ujue kama wewe ni mwanaume unataka mke ambaye anajua kujionesha kama mwanamke, kujionesha vizuri, sijui nini ile, kujipendekeza kama mke, kujionesha, kujipamba nini. Ukioa msichana wa kwanza utarajie kwamba majukumu atatekeleza vizuri, anajua kutekeleza vizuri nyumba, chakula, nini, kila kitu nini hizo, lakini pia emotion labda hata kuelezea vizuri ama hata kutekeleza baadhi ya mambo ambayo inahitajia emotion na kujieleza kwa mazungumzo, hata kuwa na nini vizuri. Na the same thing mwanaume atakuwa hivyo. Alafu pia upande mwanaume ambaye yeye ndio mwanaume wa mwisho, tumeongelea msichana wa mwisho, unakuta kwamba kuna most responsibility anakuwa nini, anakosa kuzibeba kwa sababu alikuwa hajazoea kubeba baadhi ya mambo mengine katika ndoa. Kuna baadhi ya ndio unaweza kuta ndani ya ndoa mtoto, tumesema 90%, unaweza kuta ndani ya ndoa mtoto wako mandugu 6, 10, 20, mtoto wa 7 ndio amekuwa na hiyo tabia. Hiyo ikosekani katika baadhi ya ndoa kwa ajili ya mambo ya misukosuko za maisha nini, kuna baadhi inaharibika. Ambayo tunasema kwa mfano unaweza kuta ni mtoto wa mwisho, lakini ndugu zake wote walienda, majukumu yote yakabaki ni nini kwa huyo ndugu ya mwisho. So automatically huyu amepata experience ya kukaa na wazazi na kuwashughulikia na nini na kila kitu. So ni mtoto wa mwisho lakini ako na nini. So tunaisema in general condition huwa kawaida ni hivyo. Lakini unaweza kutana na watu tofauti na nini. Lakini before uoe, angalia vitu kadhaa ndio uweze kujua kwamba huyu mtu ambaye nimeoa atakuwa ni mtu ambaye tukiketi tunaongea mambo za romantic na kupenda sijui nini, anaitikia. Kuna mtu unamwambia nakupenda, anakuangalia, sasa hizi maneno tutaanzia wapi, tutazungumza vipi? Yani hajazoea, amezoea kwamba responsibility. Unataka chakula, nimekupikia, tumemaliza. Sio ati kwamba ati okay, ndio nishakula chakula sijui ni sasa asante kwa chakula, I love you, chakula ilikuwa tamu, eleze hizo mambo za kuelezeana sina time yake. So kuna watu wako hivyo. So ndio uweze kujua watu vipi wako, uangalie background yao, ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa pili, maisha yake nini nini, alafu na kuendelea ndio uweze kujua huyo mtu utadili naye. Hata shida zao. Ukijua ni mtoto wa kwanza unajua shida zake ni vipi na utadili naye vipi. Ukijua ni mtoto wa katikati unajua shida zake na utadili naye vipi, na wa mwisho pia hivyo hivyo. So Sheikh, hiyo ndio namna ambayo unatakana uangalie utachagua mke kwa namna gani inshallah. Wassalamu alaikum, maasalam.